Katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe kutuambia sakata kanisa la Askofu Gwajima latinga kotini, habari kwa ukurasa wa 4. Agizo la usalama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alibebesha zigo jeshi la polisi kudhibiti viashiria vya vurugu, amani kuelekea uchaguzi mkuu. Aonya rushwa, ajali, IGP atoa kauli, utekaji, upolaji, habari yake iko ukurasa wa 4. Rasilimali asilia zisaidie bima afya kwa wote, habari iko ukurasa wa 3. Sheria NHC kitanzi kipya kwa ajili, habari iko ukurasa wa 2. Kampeni za kufuta nyayo za shika kasi, habari iko ukurasa wa 4. Na habari picha ikituonyesha bendera ya vyama vya siasa Chadema, CCM na Chauma, habari yao iko ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Mwananchi. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe wakituambia ajali katika miteremko Mbeya zilivyokatisha uhai zaidi ya watu 100, habari kwa ukurasa wa 2. Donald Trump, hatuna wanajeshi wadhibiti waandamanaji, habari iko ukurasa wa 8. Chama cha Mapinduzi CCM na Chadema wagawana nchi, habari iko ukurasa wa 2. Na Samia, polisi jipangeni kwa uchaguzi, habari iko ukurasa wa 4. Kampuni za IPP za ng'ala katika tuzo za Super Brand, habari iko ukurasa wa 4. Hukumu miaka 44 jela Kishoka angua kilio kotini, habari iko ukurasa wa 3. Na tunaachana na gazeti hilo tunakwenda kulikamata gazeti la Tanzania Bora kurasa za mbele wenyewe wakituambia Amos Makalla, no reform no election ipuuzwe, habari iko ukurasa wa 3. Mchungaji ampa makavu wa Askofu Gwajima, habari iko ukurasa wa 4. Wasira asisitiza uchaguzi upo, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan awataka polisi kuilinda amani, habari iko ukurasa wa 3. Mjasiriamali ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia utunzaji kumbukumbu shamba la samaki, habari yake iko ukurasa wa 4. Umefeli biashara yako ianzie hapa, fahamu njia rahisi zaidi ya kufika malengo yako. Mjasiriamali ukiamka pambana, ukitembea na wazo jipya, habari yake iko ukurasa wa 4. Unavyopaswa kuwatunza mbuzi wa maziwa, habari yao iko ukurasa wa 5. Na muhimu kwa kilimo hai, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Jamvi la Habari wenyewe kurasa za mbele wakikwambia mchungaji amtolea uvivu Askofu Gwajima, habari yake iko ukurasa wa 4. Wasira watoa hofu wananchi, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan atoa agizo jeshi la polisi, habari iko ukurasa wa 4. Busati ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa mbele wakituambia Pep Guardiola kichwa kingine, habari yake iko ukurasa wa 22. Wameamua Daktari Samia Suluhu Hassan ahakikisha kula madini Biteko naye amwagia sifa kwa umeme Musa Kasuku, tutafanya makubwa zaidi, habari yao iko ukurasa wa 2. Misitu imebeba pumzi yako, habari iko ukurasa wa 8. Usiyojua kuhusu twiga, habari yake iko ukurasa wa 12. Mtazamo mpya ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia mwenezi taifa NCCR mageuzi hatua ACT Wazalendo, habari kwa ukurasa wa 8. Na Chama cha Mapinduzi CCM hakuna mwenye uwezo wa kuzuia uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 3. Wanamelela wachukulia fomu wa bunge Daktari Mnasi, habari kwa ukurasa wa 6. Mtazamo wenyewe ukiendelea kutuambia Rais Samia, polisi mna wajibu wa kujibu changamoto za kiutekaji, habari kwa ukurasa wa 4. Bilioni 19.6 kujenga kituo kikuu cha mabasi Geita mjini, habari iko ukurasa wa 4. Dira Mtanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Amos Makalla, wanaosema no reform no election wanajifurahisha, habari yao iko ukurasa wa 2. Matarajio makubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akipokea gawio la kihistoria leo, habari yake iko ukurasa wa 3. IGP Wambura anena mazito, habari iko ukurasa wa 4. Na katika gazeti hili wakiendelea kutuambia Hatuwavumilia wakwepa kodi, hatutawavumilia wakwepa kodi. Ni uelekeo ukurasa zao za mbele wakituambia maafisa watano wa polisi wasimamishwa kazi, habari yake iko ukurasa wa 3. Maandamano yaongezeka kupinga sera ya uhamiaji wa za Donald Trump wa huko nchini Marekani, habari iko ukurasa wa 12. Daktari Samia awapa polisi maagizo kabla wakati baada ya uchaguzi, awataka kudhibiti viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, habari yake iko ukurasa wa 8. Akemea vitendo vya rushwa, habari uko ukurasa wa 8. Aagiza masharti magumu kwa wataka kazi ya udereva, lengo ni kukabiliana na ajali nyingi za barabarani, habari yake iko ukurasa wa 3. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe ni 10 mwezi wa 6 mwaka 2025. Uhuru kweli daima wenyewe akituambia mwenda wa wenye waajiriwa wapya TRA kuhusu rushwa, habari uko ukurasa wa 8. Na serikali yaainisha mikakati uwekezaji wenye ulemavu, habari uko ukurasa wa 3. Rais Samia kupokea gawio la kihistoria, habari iko ukurasa wa 4. Vigezo madhubuti vya kudhibiti ajali, habari iko ukurasa wa 3. Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji barani Afrika, habari iko ukurasa wa 3. Ananja abariki kanisa la Gwajima kufungiwa, habari iko ukurasa wa 3. Wasira tutaahirisha uchaguzi mkuu 2025, habari iko ukurasa wa 4. Na Daktari Philip Mpango atoa wito ushirikiano wa mataifa, habari yake iko ukurasa wa 3. Meneja wa baadaiwa kuiba nyama mchele, habari iko ukurasa wa 12. Tanzania yetu ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia makamu wa rais ahutubia mkutano wa bahari wa Umoja wa Mataifa, habari iko ukurasa wa 4. TARURA yapata tuzo ushirikishaji jamii katika ujenzi wa barabara, habari yake iko ukurasa wa 5. Mkurugenzi mkuu TANESCO mradi wa kuzalisha umeme wa jua Kishapu wafikia asilimia 63.3, habari yake iko ukurasa wa 2. Mchungaji Ananza siungi mkono utekaji, habari iko ukurasa wa 2. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupokea gawio la kihistoria leo, habari ukurasa wa 4. Rais Samia kupokea gawio la kihistoria, wachumi watarajia makubwa, habari ukurasa wa 2. Wakazi wa Newala vijijini viishio da kumuunga mkono Daktari Mnasi ubunge, habari ukurasa wa 2. Mchungaji Ananja aitaka serikali kufungia makanisa yanayokiuka utaratibu, habari ukurasa wa 3. Waandamanaji wanukisha Marekani, Trump atuma askari 2000 kudhibiti, habari kwa ukurasa wa 4. Mradi wa kuzalisha umeme wa jua Kishapu wafikia asilimia 63.3. Mkurugenzi TANESCO asema awamu ya kwanza utazalisha megawati 50, habari kwa ukurasa wa 4. Kazi iendelee machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Wasira Chama cha Mapinduzi CCM iko imara kwa uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 4. Mkurugenzi mkuu NHC sasa kuteuliwa na rais, habari iko ukurasa wa 2. Mchungaji Ananja atoa neno kufungiwa makanisa, habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia kupokea gawio la kihistoria leo, habari iko ukurasa wa 2. Serikali yaahidi kupatikana dawa vifaa tiba kwa wakati, habari iko ukurasa wa 4. Habari Leo gwiji la habari Tanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia atoa maagizo 7 jeshi la polisi, habari iko ukurasa wa 2. Na wadau wasema uchaguzi fursa kupata viongozi bora, habari yake iko ukurasa wa 3. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia sheria inatambua ndoa ya wanawake na wanaume, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania Yanga yajivua ubingwa yagomea mechi Juni 15, habari yake iko ukurasa wa 22. Tanzania yaelekeza mikakati ya kutunza bahari, habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia kupokea gawio la kihistoria leo, habari yake iko ukurasa wa 5. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia ukatili wa kingono kwa watoto wapungua, Daktari Gwajima, habari iko ukurasa wa 3. Mgombea urais Colombia ali mbaya baada ya kupigwa risasi, habari yake iko ukurasa wa 9. Tutaliwezesha jeshi ya polisi, Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 2. Uchaguzi mkuu upo kama ulivyopangwa, Wasira, habari iko ukurasa wa 7. Emedi ataka mifumo ya haki uwazi kwenye kodi, habari iko ukurasa wa 2. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia zifahamu sababu za kila taasisi kuchangia mapato ya siri ya kodi, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia kupokea gawio la kihistoria leo, habari yake iko ukurasa wa 4. Wasira tutaahirisha uchaguzi mkuu ng'o, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania bora katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika ngoma ngumu ligi kuu wala kombe la CRDB Bank, habari iko ukurasa wa 22. Fadlu Davids yawaambi kitu kwa Fei Toto, habari iko ukurasa wa 22. Cristiano Ronaldo ngoma nzito, habari iko ukurasa wa 22.
Mjasiriamali katika michezo na burudani wakituambia mtihani mzito TFF, habari iko ukurasa wa 22, na Simba Sports Club mambo mengi, habari iko ukurasa wa 22. Jamvi la Habari Tanzania katika michezo na burudani wakituambia kocha Fadlu mkazia Fei Toto, habari yake iko ukurasa wa 22, na Dar es Salaam Yanga Afrika sasa hawachezi na Simba Sports Club wala Singida Black Stars, habari yao iko ukurasa wa 22. Ronaldo ang'oki ngo, habari iko ukurasa wa 22. Yanga Afrika ya goma rasmi ya mtaka Karia Kasongo kujitafakari kwanza, habari yake iko ukurasa wa 22. Ni katika gazeti hili la Busati huku tarehe ni 10 mwezi wa 6 mwaka 2025, na waletea kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Simba Sports Club kubomolewa, habari yake iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani unaambiwa Simba sasa ni super brand, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yatoa masharti kucheza dabi, habari iko ukurasa wa 22. Dira ya Tanzania katika michezo na burudani wakituambia Mitashumita umeseta 2025 kinawaka Iringa, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yazidi kuikomalia bodi ya ligi na TFF, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe akituambia Ronaldo amwaga machozi, habari iko ukurasa wa 22. Na Kassim Majaliwa, serikali imetenga bilioni 43 kuimarisha michezo mashuleni, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yakomalia msimamo wake, habari iko ukurasa wa 22. Na tutawavumilia wakwepa kodi, hiyo ni uelekeo katika kurasa zake za mbele. Daktari Samia awapa polisi maagizo kabla ya wakati baada ya uchaguzi, habari iko ukurasa wa 4. Aagiza masharti magumu kwa wataka kazi ya udereva, habari yake iko ukurasa wa 4.